Mwanamitindo kutoka hapa Tanzania anajulikana kwa jina la Cox Dawa Yao ameweza kutia neno kutokana na ugomvi unaoendelea kwenye mtandao baina ya Chino Wanaman pamoja na Marioo, ambapo kwa mjibu wa Cox anadai kwamba huu ugomvi mdogo tu jamani, utaisha. Ilikuwa ni hivi, Chino alienda kwa Marioo akamkuta Paula amekaa sebuleni. Chino akamuuliza Paula, "Vipi mzee, nimemkuta?" Paula akamjibu Chino, "Ndiyo, sema kalala jana, alikuwa na show karudi asubuhi." Chino akamwambia Paula, "Hata mimi nilikuwa kwenye show, sema nina shida naye sana, kamwamsha." Paula akamwambia, "Sawa shem, lakini vipi, unahitaji chai nikuletee?" Chino akamjibu, "Hapana, mimi napendelea mengo juisi." Paula akamwambia, "Mengo juisi hatuna, labda nikuletee juisi ya ukwaju." Kusikia hivyo Chino hakujibu chochote, akasimama akaondoka zake. Itakuwa alimaindi yeye anataka mengo juisi alafu anataka kupewa juisi ya ukwaju. Hii ni kutokana na baada ya wawili hao kuweza kutuhumiana maneno mazito, huku wakidaiana kwamba hadi walitaka kuwekeana mpaka sumu. Kwa mjibu wa Marioo ambaye anadai kwamba yeye hajawahi kumkosea kitu chochote Chino Wanaman, basi akadai kwamba waandishi wa habari waweze kuchukua makamera yao pamoja na maiki waende kumuuliza anawaruhusu ni nini ambacho alimkosea ambacho yeye hakijui. Katika waraka mrefu ambao aliweza kuchapisha Marioo aliweza kuandika kwamba ndugu zangu, naombeni mnisaidie kumuuliza Chino nini niliwahi kumkosea ambacho mimi sikijui zaidi ya kuonesha upendo na sapoti. Hili swala nimelikalia kimya muda mrefu sana, lakini sasa naona imekuwa too much, na mimi pia ni binadamu. Kila ninapojitahidi kutengeneza mazingira ya amani na kukubali kuonekana fala, hii kitu mtu aishi maisha yake, wananionea mimi mnyonge. Hivi ni nani kamwambia Chino kuwa akitaka kuendelea kimziki ni lazima anizalaulishe na aonekane ana matatizo na mimi? Kama mnakumbuka, alitoka kuniongelea vibaya sana kwenye mitandao, mimi nikakaa kimya. Baadaye akaja akaniomba msamaha, nikamsamehe, lakini nashangaa sasa hivi anaanza tena kuniongelea vibaya kwenye mitandao na kunidhalaulisha. Naombeni muulize, pengine yupo na sababu za msingi zinazompelekea yeye kutaka kunilipizia mimi ubaya pamoja na mazuri yote niliyowahi kumfanyia hapo nyuma. Marioo aliweza kunamua kudai kwamba mpelekeni maiki na kamera zote awaeleze nini kibaya niliwahi kufanya, nilifanya na waruhusu. Aliweza kuchapisha maneno hayo Marioo kutokana na bifu ambalo lilikuwa linaendelea, ambapo Chino Wanaman anadai kwamba wao wawili hao wamefikia pabaya zaidi baada ya kudaiwa kwamba wametamani mpaka sasa kuweza kuwekeana mpaka sumu, mpaka wanatamani kuuana, kitu ambacho sio kizuri kwa sisi wa Tanzania. Lakini bifu hili litaisha tu kwa kuwa ni bifu ambalo linahusisha ndugu wa karibu, yani ndugu hawa waliweza kutoka mbali sana, hivyo sio la kuingilia sana, kwa kuwa hili bifu ni dogo, litaisha.